Mimi kwa majina naitwa Joakim Kabikabo. Mtoto alikuwa anatoka shuleni mida ya mchana anaenda nyumbani. Bahati mbaya nyumbani hakufika. Sasa wazazi wake wakawa wanahisi kwamba labda atakuwa amechelewa sehemu, lakini wakamsubiri siku ya kwanza haonekani, siku ya pili haonekani, ikabidi taarifa ziende polisi kwamba mtoto amepotea. Akapewa arabi za kutafuta, wametafuta wiki kama tatu kasoro hivi, ndipo mtoto wa nyumbani hapa akasema yule mtoto anayetafutwa yupo nyumbani kwetu amefichwa na nani? Na bibi. Lakini bibi akipata taarifa hizi nitapata shida. Basi kachukuliwa jukumu la kwenda polisi na kumtafuta, kuwatafuta polisi, wakaja hapa wakakagua, mtoto wakumuona. Baadaye wakaondoka. Baada ya siku kama 4-3 hivi ndipo tukio la kumpata huyu mtoto likapatikana usiku kwenye saa mbili, saa mbili. Mtoto amefukuliwa sijui na mbwa sijui na nini, lakini wananzengo wakaona kwamba hapa kuna kitu kinachoendelea. Ndipo yakapigwa mayowe, watu wakakusanyika, wakatoa uamuzi wa kwamba huyu mama inawezekana ni kweli, kwa sababu haiwezekani unahisiwa alafu baadaye ya tukio linaonekana karibu na nyumbani kwako, kwa sababu kutoka hapa nyumba ilipo mpaka pale alipopatikana mtoto si zaidi ya hatua kama 40 hivi. Kwa hiyo moja kwa moja wakasema kwamba ni kweli, na ukizingatia kwamba huyu mama tatizo lake kwamba sio mwema, na alishahojiwa na watu wengi kwa kumnyoshea kidole kwamba huyu mama si mwema. Ndipo walipochukua hatua ya kukata migomba alafu na kuchoma nyumba na kuiangusha. Wakati watu wako nje wengi, lakini yeye hakutoka. Sasa aliposikia hali imekuwa mbaya, akawatoa kwanza watoto nje wale wawili, baada ya watu kusema kama tutaunguza hii nyumba na huyu mama kama hayupo au yupo, watoto tutakuwa tunawaonea. Sasa wanajiandaa kuingia ndani kuwatoa watoto kama wapo, ndipo mama akawatoa wale watoto wawili waliokuwemo, na yeye anatoka, ndipo umauti ukamfika. Tulisikia kwa sababu yule mtoto wa awali aliyetoa taarifa alisema huwa anawekwa kwenye boksi. Sasa walipomtakisha ile boksi yule mama akalileta, lakini badala ya kumkuta mtoto wakakuta samaki. Kwanza
Mm.
walipomaliza kupima, maaskari walipomaliza wakatoa taarifa kwamba tuchimbe kaburi tumzike mtu, ndipo mambo mengine yaendelee. Wananchi waligoma kuchimba kaburi. Alafu baadaye kuna mtu akajitokeza akatoa hela akawapa vijana kwamba bwana, hebu chimba kaburi tumzike huyu mtu tuendelee na mambo yetu. Hela wakazikataa, na hela zilivyo tamu, lakini watu wakazikataa.
Mm.
Maaskari wakaamua kuchimba kaburi na kuzika. Kwa hiyo wale ambao wenye msiba hapa wasingeweka, kwa sababu kwanza unavyoangalia mazingira watakaa wapi. Ikabidi wapeleke msiba kwa mtoto wake wa kiume anaishi huko Muleba. Kwa hiyo tunasikitika kwamba tumempoteza mtoto ambaye tunafikiri na ndivyo ilivyo kwamba angetusaidia kule mbele ya safari. Watu jana walikuwepo wengi mno, lakini leo asubuhi walikuwepo wengi zaidi ya wale wa jana.
Mm.
Jana walikuwepo watu zaidi ya 700 kwa mtazamo wangu wa macho, lakini leo asubuhi walikuwepo wengi mno zaidi ya mara tatu ya wale wa jana.
Mm.
Mi watu kama hawa nimewahi kuwaona mwaka 93 alipokuja Papa pale Mwanza kawekamo mimi, lakini wengine walikuwa wanasema kulingana na jinsi ya matukio walivyokuja kuyaona. Mwingine alisema kwamba labda ni kama wale wa Ruge, wengine akasema labda kwenye mkusanyiko wa Mwenge, mkesha wa Mwenge. Basi kila mmoja alikuwa anasema mahali pake kulingana na jinsi alivyowahi kuona. Tukio kama hili limewahi kutokea kwa mzee fulani kama miezi 4 iliyopita, tulikuta mzee amezikwa tena kwa kusimamishwa tu. Alikuwa sio kusimamishwa, aliwekwa kichwa chini, miguu ikawa juu kwenye kata hii tena kijiji hiki hiki cha Ihunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hili sio tukio la kwanza, lakini hili limekuwa la kwanza kulingana na jinsi lilivyotokea, kwa sababu lile aliuawa mtu na aliyemuua hakujulikana. Sasa hili alisiwa kwamba aliyeua ni fulani na aliyemuua sasa ni mtoto.
Mm.
Sasa yule aliyekufa alikuwa ni mzee, ndio maana matukio yanazidiana kwa sababu ya utofauti wa wahusika. Huyu mtoto alikutwa kwenye shimo akiwa amekitishwa na kwa kukunjwa shingo juu ya kichwa hivi. Amekitishwa alafu amekunjwa shingo hivi. Sasa yule mbwa alipomtoa akawa anavuta ile sare ya shule, anavuta nguo. Sasa baada ya hapo ndipo akaonekana yule mbwa akafukuzwa, wakaangalia mbwa alikuwa anavuta nini, kumbe ni mtu, yowe likapigwa. Basi watu wakahudhuria, wakaangalia kinachoendelea ni nini.